Ya sekondari kata hizi zote nne, ukifika kwenye shule zetu za sekondari mabadiliko ni makubwa. Ukienda Mpandangindo sekondari yetu ya kata kule, maendeleo ni makubwa, miradi imewekwa. Ukienda Maposeni, na diwani amezungumza hapa, hivyo hivyo. Na tumeamua katika kuhakikisha tunaboresha elimu kuongeza kidato cha tano na sita. Tumefungua shule nyingine Jenista Sekondari, tuna hii ya Maposeni na tuna shule ya sekondari ya wapi? Ya Mpitimbi. Shule hii peke yake inakwenda kupata madarasa zaidi ya 40. Yako yaliyokwisha kujengwa, yako ambayo yatajengwa. Lakini ni lazima tuendelee kuimarisha sekondari yetu ya kata ya Mpandangindo na sekondari yetu ya kata ya Maposeni. Tunachotamani ni kwamba watoto wakimaliza kwenye sekondari hizo kidato cha tano na cha sita waje ndani ya jimbo la Peramiho. Jenista sekondari inachukua kidato cha kwanza mpaka cha sita. Majengo zaidi ya 107 yameshajengwa pale. Shule nayo nzuri. Kidato cha tano na sita tumeamua hiyo ni kwa ajili ya watoto wa kike tu pamoja na watoto wa jimbo la Peramiho. Zawadi nyingine aliyoileta kwetu ni kuhakikisha elimu inakuwa bure. Alifuta ada. Na alipofuta ada, watoto wengi sasa wanakwenda shule. Na hawa watoto wana akili, mimi nawaambia haijapata kutokea. Kwa hiyo kadiri tunavyokwenda tutahitaji shule nyingi ambazo zitatoa elimu ya kutosha. Na mwaka huu Mheshimiwa Rais wetu ameamua, kwa sababu tuna mtaala mpya, tutaanza sasa mitaala inayokuja kuwafundisha watoto wetu na elimu za ufundi, ili wanapomaliza, wako wengine wataendelea na kidato cha tano na sita, wengine wataendelea na shule za ufundi, waweze kujiajiri wenyewe moja kwa moja.
Imeletewa fedha, lakini mahali pa kujenga ili kutengeneza muonekano mzuri wa shule, kuomba kubomoa baadhi ya majengo yaliyochoka na majengo yale mapya kupitia hela tulizoletewa yaweze kujengwa. Mheshimiwa Mbunge, wakati nimekaa hapa nilikuwa na saini ile mikataba, nilikuwa na saini barua ambazo za maombi kupeleka wizara inayohusika ya elimu kuhusiana tupate kibali cha kubomoa. Lakini haya yote tunakuomba Mheshimiwa Mbunge tuendelea kutusaidia kusukuma ili maombi haya tuweze kukubaliwa, ili sasa tuweze kubomoa. Hapa nimesha saini hizo barua. Nimesaini barua hapa ya Maposeni sekondari, nimesaini barua sasa hivi hapa ya shule ya sekondari ya Mpitimbi. Napo pale pana fedha, lakini huwezi kuyapeleka majengo mbali wakati kuna madarasa katikati yaliyochoka. Na kule tunatakiwa kujenga madarasa 17, vyumba vya madarasa, ambayo sasa inatakiwa yale majengo mengine tuyaondoe ili sasa muonekano wa ile sekondari iwe mpya.
Pokea miradi ya maendeleo kwa miaka 5 mfululizo. Miradi hiyo tulianza kupokea miradi ya madarasa ya Uviko, yalikuwa madarasa 10, tumeshajenga na yameisha. Baada ya hapo tumeendelea kupokea miradi mingine, miradi ya ujenzi wa mabweni mawili, mojawapo hili ambalo tumesimama hapa, madarasa 4 na vyoo matundu 6. Hata hivyo tumeingiziwa fedha zingine zipatazo milioni 452 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 17 na matundu ya vyoo 25. Kwa hiyo ukipiga hesabu ya haraka haraka ndani ya miaka 5 shule imeshapokea kiasi cha bilioni 1 na point. Kwa hiyo jumuiya ya shule ya sekondari Maposeni, niseme wazi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sisi tupo pamoja naye.
Hata walimu wangu wengine wana deserve kuwa wakuu wa shule. Ikiwezekana nafasi zilikuwa zinaangaliwa zaidi, na pia tuwaangalie, wanafaa sana kufanya kazi, sababu walimu Mkuu wa shule akikuonesha kamati waliohusika katika kusimamia au kutolea sisi hapa wanafunzi kuanzia usimamizi wa miradi hii, hautoacha kuwataja walimu. Walimu wote, stafu nzima wanahusika kikamilifu katika kusimamia miradi hii. Cha mwisho nipende kuwashukuru wanafunzi wenzangu, wamekuwa ni watu ambao wakiendelea kushiriki kikamilifu katika utekelezaji wa miradi ambayo serikali imeileta katika shule yetu ya sekondari Maposeni. Nipende kuwashukuru sana, lakini pia na wazazi wetu ambao ni mabalozi mliokuwa mna kazi nzito ya kusimamia miradi hii. Mungu awakumbuke na asiwaache, azidi kuwahudumia katika yote myafanyayo.